Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kosa jingine linalofanywa na baadhi ya Waislamu katika misikiti mingi ukiwamo msikiti huu wetu, kosa la kukataa kujumuisha baina ya swala mbili ikiwa kuna udhuru wa mvua au udhuru wa jambo lolote, udhuru ambao unajuzisha kujumuisha baina ya swala mbili. Ndugu zangu Waislamu, asli ni kwamba kila swala inaswaliwa katika wakati wake. Hii ndiyo asli. Inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta, kila swala ina wakati wake. Huwezi ukaswali alasiri katika wakati wa dhuhuri, huwezi ukaiswali ya dhuhuri katika wakati wa alasiri, isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Ikiwa kuna udhuru wa kisheria, jambo hili linafaa na alilifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuchanganya baina ya sala mbili, adhuhuri na alasiri, maghribi na isha. Hili ni jambo linafaa katika sunna, ni jambo linafaa katika sheria ya Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, fi al-Bukhari jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina al-maghrib wal-isha fi laylatin matira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijumuisha baina ya maghrib na isha katika usiku wenye mvua. Hii ni kuonyesha kwamba mvua ni moja katika adhar zinazohalalisha kujumuisha baina ya swala mbili. Mvua, kukiwa kuna mvua ni udhuru wa kujumuisha baina ya swala mbili, iwe ni maghrib na isha au adhuhuri na al-asr. Udhuru mwingine, kukiwa kuna udhuru wa maradhi au kukiwa kuna udhuru wa hofu, watu wanaogopa kuna janga lolote limetokea katika nchi, la qaddar Allah, watu wanaogopa kwenda nyumbani na kurudi mara kwa mara, pia huu ni udhuru wa kufanya jamii baina salatain. Kuna matope, hakuna mvua lakini kuna matope, watu wanapata uzito kwenda msikitini, ni udhuru wa kufanya jamii baina salatain. Udhuru wowote, uzito wowote wanaopata Waislamu katika siku yao ya swala, hii ni udhuru wa kujumuisha baina ya sala mbili. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala جمع النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء في غير خوف ولا مطر. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam alijumuisha Madina baina ya dhuhuri na al-asr na maghrib na isha bila ya kuwa na hofu wala kuwa na mvua. Hakuna hofu wala hakuna mvua, watu hakuna hofu ya labda kuna vita au kuna jambo lolote la kutisha, hakuna hofu wala hakuna mvua. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipoulizwa kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya hivyo, qal arada alla yuhrija ummatahu, Mtume alikusudia kutowatia dhiki ummati wake, asiwatie uzito ummati wake. Jambo lolote linalowapata la udhuru wanaruhusiwa kufanya jamii. Ndiyo maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujumuisha baina ya swala hizo bila ya hofu wala mvua. Fi al-Bukhari 7 au 8, Mtume alifanya hivyo siku 7 au 8, anajumuisha baina ya dhuhur na al-asri na maghrib na isha. Kusudio lake alla yuhrija ummatahu, asiwatie uzito na dhiki ummati wake. Kwa hiyo hadithi hii ni dalili nzito kubwa ya wale wanaoacha kufanya jamii, wakaondoka, imamu anasimamisha sala jamii baina salatain, wao wanatoka. Wana dalili? Hawana. Watuambie dalili yao. Sisi kufanya jamii tuna dalili. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mnaotoka mna dalili gani? Hawana dalili isipokuwa jahili, ujinga.
Ujinga ndio unaowafanya watoke waache swala ya jamaa wakaswali peke yao nyumbani. Kuswali peke yako nyumbani hakuna thawabu nyingi kuliko kuswali jamaa msikitini. Kwa hiyo unapotoka kwanza huna dalili ya kutoka, huna dalili hata moja, halafu unakwenda kuswali peke yako nyumbani, unawacha swala ya jamaa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo kuna udhuru wa mvua, kuna udhuru wa hofu, kuogopa, kuna udhuru wa matope, kuna udhuru wa maradhi. Kila udhuru ambao wa kuacha jamaa ni udhuru wa kujumuisha baina ya sala mbili. Al-Imam Shafi'i rahimahullah fi kitabihi al-Umm yaqul wa yujma'u min qalili al-matari wa kathiri, kujumuishwa baina ya mvua kidogo na nyingi, iwe mvua ni nyingi au kidogo, jamii inajuzu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Al-Umm. Halafu anasema wala yajma'u illa man kharaja min baitihi ila almasjid fayajma'u fihi, hafanyi jamii isipokuwa aliyetoka mtu kwenda msikitini afanye jamii msikitini. Huwezi ukafanya jamii nyumbani kama wanawake, huwezi. Wanawake hawana jamii nyumbani, na wewe mwanamume huwezi ukatoka hapa ukenda nyumbani ukafanya jamii peke yako, la. Nyumbani hakuna jamii, nyumbani unakamilisha kila swala unaiswali katika wakati wake. Kwa ndugu zangu Waislamu, hakuna ikhtilafu katika maulama wa sunna katika jambo hili la jamii, lakini ni mubtadia ndio wasiofanya jamii katika misikiti yao, na ndio hao wanaotoka. Imamu akifanya jamii, kuna watu wanatoka, hawa imma ni jahil au ni mubtadia anayetoka. Na ndio maana al-Imam al-Qadhi Ibn al-Arabi بالتعريف، ليس بالنكرة، الصوفي بالنكرة، Ibn al-Arabi بالتعريف رحمه الله anasema la yatma'innu ila al-jami' wala yaf'aluhu illa jama'atun mutma'innatun nufusi bis-sunnah. Hatulizani nafsi yake kufanya jamii ya baina salatain, wala hawaifanyi jamii baina salatain isipokuwa watu ambao nafsi zao zimetulizana katika sunna. Lakini wayabtaidu anhu ahlul dalal, wayabtaidu anhu ahlul ilhad, ahlul jafa wal badawa, wayabtaidu anhu ahlul jafa wal badawa, ndio wanaokaa mbali na jamii. Ibn al-Arabi anamalizia maneno yake, na ni kweli utakuta katika misikiti ya watu wa bid'a wanafanya jamii baina salatain kwa mvua, labda ishuke mvua ya mawe, wal iyadhu billah, Allah tusitie mvua hiyo ya mawe. Ndugu zangu Waislamu, ikhtilaf ipo kwa ulama sunna katika jamii baina salati aljumaa wal asr. Hapa pana ikhtilaf baina ya maulama wa sunna. Je, inafaa kufanya jamii baina salati aljumaa wa salati al-asri? Hapa pana ikhtilaf. Baadhi ya maulama wa sunna wanasema haifai jamii ikiwa ni salatu aljumaa na salatu al-asri, jamii haifai baina salatain, haifai kujumuisha baina salati aljumaa na salati al-asr, na wana dalili zao. Moja katika dalili zao ni kwamba salatu aljumaa haifanyii qiyas na salatu dhuhur, haifanani na salatu dhuhur. Salatu dhuhur ina rakaa 4, salatu aljumaa ina rakaa 2. Wala qiyasa fil ibada, hakuna qiyasi katika ibada. Pia katika dalili zao Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi ya istisqa, alipokuja yule bedui mmoja akamwambia, ya Rasulullah, halakatil amwal, mali zinaangamia, wanyama wanakufa, hakuna mvua, tuombee mvua. Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mimbar akaomba mvua juu ya mimbar, na mvua ikashuka kabla ya salatu aljumaa ile, mvua ikashuka kwa wingi. Sasa katika hadithi hii wanasema haikuelezewa kwamba Mtume alifanya jamii. Wanasema Mtume hakufanya jamii kwa sababu haikuelezewa katika hadithi kwamba Mtume alijumuisha, pamoja na kwamba mvua ilishuka wiki nzima. Lakini kauli ya pili inasema yajuzu aljamu baina salati aljumaa wa salati alasr, inajuzu kufanya jami baina ya salati aljumaa na salati alasr. Na huu ndio msimamo wetu. Msimamo wetu ni kwamba inajuzu kufanya jami baina salati aljumaa na salati alasr kwa dalili nyingi.
Moja katika dalili hizo ni hii hadithi ya Ibn Abbas aliyosema kwamba salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil Madina sab'an au thamania, fi riwayat al-Bukhari sab'an au thamania baina adh-dhuhr wal 'asr wal maghrib wal 'isha. Mtume alijumuisha siku 7 au 8 baina ya dhuhuri na asri na maghrib na isha. Sasa katika siku 7 iko swala ya Ijumaa, katika siku 8 iko swala ya Ijumaa. Kwa hiyo Mtume alijumuisha. Dalili nyingine, kauli ya Ibn Abbas, arada alla yuhrija ummatahu, Mtume alikusudia na alitaka kutowatia uzito ummati wake wasione dhiki. Kwa hiyo Ijumaa ikiwa inashuka mvua kubwa, kuna dhiki? Hakuna, iko dhiki. Kwa hiyo kwa nini tusifanye jamii? Wanasema hivi, kwa nini tusifanye jamii? Kwani kwa sababu mvua inashuka kwa wingi siku ya Ijumaa, kama ilivyoshuka Alhamisi ikashuka Ijumaa. Kwa nini tusifanye jamii? Na udhuru upo, udhuru upo wa mvua, kwa nini tusifanye jamii? Na Mtume arada alla yuhrija ummatahu, alikusudia kutotia uzito ummati wake. Hii ni dalili nyingine. Dalili nyingine ya wanaosema kwamba inafaa kufanya jamii, wanasema Ijumaa inakisiwa na kufananishwa na adhuhuri katika adhar. Ikiwa kuna udhuru, Ijumaa ni kama adhuhuri. Ikiwa imeshuka mvua siku ya Alhamisi, imeshuka mvua kuanzia saa 6, mvua nyingi, hakuna yoyote anayeweza kutoka kwenda msikitini. Adhana ikaadhiniwa, sallu fi rihalikum, salini nyumbani kwenu. Kila mmoja hakutoka, atasali adhuhuri nyumbani kwake. Wa hakadha aljumaa, siku ya Ijumaa ni hivyo hivyo, kama inashuka mvua kuanzia saa 6, mvua kubwa nyingi, hakuna anayeweza kutoka, muadhini ataadhini sallu fi rihalikum, kila mmoja atasali adhuhuri nyumbani kwake badala ya kuja msikitini, hakuna anayeweza kutoka. Kwa hiyo aljumaa ni kama adhuhuri ikiwa kuna udhuru huu wa mvua. Hii ni kauli ya pili ambayo ndiyo msimamo wetu. Kama ingeshuka mvua sasa hivi tungefanya jame baina aljumaa wal asr. Huu ndiyo msimamo wetu, wala hatuwatii makosa maulamaa waliosema kwamba haifai jumaa. La, ni ijtihad. Maulamaa wanajitahidi wote, na wote ni ulamaa sunna. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa ijtihadi yao waliopatia na waliokosea. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.